Mwaka jana siku ya kuzaliwa kwako, Madee alisema kwamba tayari kila kitu kiko vizuri na hii harusi ya sasa hivi ya pamoja wewe na shemeji yetu itakuwa kitofauti, itakuwa na watu wengi. Lakini nikukumbusha pia, ukasema kwamba tayari ushapata paka wimbo wa kuingilia. Vipi? Sasa nataka nifahamu kutoka siku ile ambapo toka siku ile ambapo
Bado DJ tu.
Japo huyo hapa yupo.
Yapo yupo, tutampa hiyo shughuli.
Nitakupa wimbo bwana.
Umeona? Toka kipindi kile ambacho umesema kwamba unataka kuoa mpaka sasa hivi, imefikia vipi na michango, namna ya harusi itakuwa vipi? Hebu unaweza ukatudokeza tu kidogo.
Kwanza mimi nachoweza kusema ni kwamba swala la ndoa ni swala la baraka sana. Na uzuri ndoa yangu sasa hivi ina baraka kubwa sana pande zote. Haina husda, haina nini. Kwa hiyo nadhani itakuwa ndoa fulani hivi amazing sana. Haijai kutokea. Yaani huenda pia ikawa haina watu wengi, lakini watakao kuja pia wataenjoy sana.
Okay.
Itakuwa ya kihistoria kidogo.
Dogo Janja kaishapata exposure kutoka nje,
Safi.
Yeah.
ndoa ya watu wachache.
Lakini ulisema ndoa ya watu wengi, imekuja tena wachache.
Yaani hivi, huyu kwenye macho yako anaweza akawa wengi. Unajua sisi tuna marafiki wengi sana. Sana. Sana sana sana. Yaani tukisema tualike friends, ndugu jamaa na marafiki.
Itabidi Mlimani City ile kama tatu zile. Kumbi za Mlimani City.
Yes, kwa hiyo tunaweza kusema ambao watakaoweza kufika inshallah, lakini itakuwa kitu kizuri sana.
Safi.
Lakini mikakati ya ndoa ipo.
Of course.
Unaona oa Dogo Janja.
Kwani sio mimi naukimbia ujana mjomba wangu.
Here we go.
Fresh Weekend.